Yes, mtazamaji wa Bona TV, uhali gani na karibu tena katika exclusive interview. Leo nimemnasa mchambuzi nguli wa masuala ya michezo GEOFF LEA, tukitaka kujua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kisoka, haswa swala la tarehe 17 ambapo Tanzania atakuwa na mwakilishi wake pekee Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twende ukapige story na GEOFF LEA tukitaka kujua mambo mbalimbali. Huyu ni mtaalam wa soka la South Africa, lakini pia soka la ndani analijua vilivyo kwelikweli. Tunataka kuwajua Orlando Pirates kiundani zaidi. Jeff, kwanza mambo vipi?
Safi, mambo
Fresh sana kwangu mimi. Tunaanza kuyachakata yale ya Orlando Pirates. Watu wengi wanatamani kuwajua Orlando Pirates ni timu ya aina gani, wana ubora sehemu gani, lakini pia tunataka tupate picha kabla ya kwenda kuwatazama Benjamin Mkapa. Mimi swali langu la kwanza nataka kujua Orlando Pirates kwenye hatua ya makundi walikuwa bora sana, yani walifunga magoli 15, wao wakaruhusu 5. Na Simba wanaonekana walikuwa nchecheme nchecheme kwenye hatua ya makundi. Kwanza itakuwa ni game ya picha aina gani kwenye hizi timu mbili?
unajua ugumu kwanza wa klabu za Tanzania kwenye michuano ya Afrika, watu wanapaswa kuelewa kabla hatujamtaja Orlando Pirates na kumwangalia kwamba yeye ni dhaifu wapi au ni bora wapi. Nafikiri tunapaswa kuangalia Simba na klabu za Tanzania kwenye hatua kama hii huwa wanaperform vipi. Unajua linapokuja suala la mmeingia kwenye hatua ya makundi alafu mkatoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano, kwenye mashindano normally ni yale mazingira kwamba kadri mashindano yanavyozidi kwenda mbele ugumu unazidi kuongezeka, kwa sababu kiformula zile timu dhaifu zinapungua, zinabaki zile timu ambazo ni bora ya bora. Sasa utagundua kwamba pale ambapo timu zimeingia kwenye ziko kwenye hatua ya makundi, sisi Tanzania, klabu za Kitanzania hazina rekodi nzuri kwenye hatua ya mtoano. Mara ya mwisho Simba kwenye hatua ya mtoano imetolewa na klabu kama Kaizer Chiefs pamoja na TP Mazembe, na mara zote ilitolewa kwa kufanya kosa moja, waliruhusu magoli mengi sana ugenini. Kwa hivyo unapata taswira kwamba klabu zetu hazifanyi vizuri ugenini, lakini zaidi ya hapo hata pale ambapo zinakuwa zinafanya vizuri nyumbani, rudi uangalie kwamba how decisive is it. Angalia kwa mfano nyakati ambazo Simba imevuka kwenye hatua, yani nyakati ambazo Simba imekutana labda na timu kubwa kwenye hatua ya makundi na kwenye hatua ya mtoano, angalia ile mechi kama walishinda kwa idadi sawa ya magoli. Kwa mfano leo hii Simba inaweza ikacheza na TP Mazembe kwenye hatua ya makundi wakatoka naye sare au hata wakamfunga. The same Simba wakikutana na TP Mazembe kwenye hatua ya mtoano, hata kama wakishinda, ukirudi ukiangalia ule ushindi, ukirudi ujiulize kama ushindi ule wa hatua ya makundi unaweza ukatosha kumtoa mtu kwenye mtoano, utagundua kwamba hautoshi. Kwa hiyo kuna mahali ambako Simba wanaweza wakafanya ni kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu mimi nahesabu kwamba Simba wako kwenye safari ambayo ndio wanajenga hadhi yao kama klabu kubwa Afrika, na hiyo hadhi haiwezi kupatikana kwa miaka 4 au 5, inapatikana kwa mjumuiko wa miaka mingi. Kwa hivyo hata hapa ambako wanakutana na Orlando Pirates, whether washinde au wasishinde, kuna kitu ambacho watajifunza ambacho kitawafanya wawe bora zaidi scenario kama hii itakapojitokeza kwenye msimu ujao. Kwa hivyo cha kwanza cha kuangalia ni kwamba kuna tofauti kubwa sana ya nyakati ambazo Simba huwa inashinda dhidi ya timu kubwa kwenye hatua ya makundi, na uje upime ushindi ule ule kwenye hatua ya mtoano, utagundua kwamba hautoshi. Lakini Orlando Pirates of course ni klabu kubwa. Tofauti ya ukubwa wa Pirates na Simba ni kubwa, kwa sababu kama unazungumzia ukubwa wa Simba kwa kucheza nusu fainali kama klabu ya kwanza kwenye mashindano ya Afrika mwaka 74 na kucheza fainali mwaka 93, then you are talking of Orlando Pirates kuchukua ubingwa mwaka 95, you are talking of Orlando Pirates kurudi kwenye fainali katika nyakati zingine mbili katika kipindi cha misimu 7 mpaka 10 iliyopita, kitu ambacho Simba tangu mwaka ule 93 hawajarudi tu hata kwenye nusu fainali, never mind kwenye fainali kama ile. Lakini pia kaliba ya wachezaji, Simba inaweza ikajitamba kuwa na wachezaji wa kulipwa, lakini Orlando Pirates ina wachezaji sio tu wa kulipwa, wachezaji wa kimataifa. Wachezaji wa kimataifa kwa maana kwamba mchezaji ambaye ametoka kwenye nchi yake kwenda kucheza professional football, lakini pia ni current member wa timu yake ya taifa. Kwa mfano kuna watu kama Olisa Ndah ni central defender wa Super Eagles, kuna mtu kama Richard Ofori, kipa huyu ni Goalkeeper wa timu ya taifa ya Ghana inayokwenda World Cup na alikuwepo kikosini. Unamzungumzia mtu kama Franklin Gabadinho Mhango ambaye alifunga magoli mawili kwenye AFCON, moja kati ya magoli bora kabisa alifunga kwenye mechi dhidi ya Morocco. Kwa hivyo hiyo ndio caliber. Unamzungumzia mtu ambaye sawa hachezi nje kama Thembinkosi Lorch, lakini ni mmoja kati ya the best attacking midfielders barani Afrika. Sawa, ni mtu ambaye currently yuko pia kwenye timu yake ya taifa. Unaweza ukamzungumzia mtu kama Thulani Hlatshwayo ambaye ni vice captain wa Bafana Bafana. Sawa, he is not an international player kwa maana kwamba hatoki nje ya Afrika Kusini, lakini caliber yake ni caliber ya mtu ambaye anacheza Bafana Bafana, which is not in the same level na timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Kwa hiyo tofauti nyingine iko hapo kwamba while sisi tuna professional players, hawa wana professional players who are also international players.
Jeff, umewatazama Orlando Pirates kuanzia hatua ya awali mpaka wanafika hatua ya robo finali. Sehemu gani katika uwanja ni bora zaidi ambapo Simba watakiwa kuweka umakini mkubwa?
Ni sehemu zote tu, kwa sababu if we are to compare player to player, player for player, Richard Ofori, kipa namba 2 wa timu ya taifa ya Ghana, vis-a-vis Aishi Manula, mi nitaenda na Ofori, which is why nchi yake iko kwenye World Cup. Central defenders, hawa wana Onyango na Inonga, hawa wana Olisa Ndah na Thulani Hlatshwayo. Kwa hiyo hata ukija kuangalia kwamba ubora wao uko wapi, maeneo yote wana wachezaji wazuri. Ukienda hata kwenye midfield ukawakuta watu kama kina Thembinkosi Lorch, utawakuta watu kama kina Abel Mabaso, utawakuta watu kama mbele kule watu kama kina Kwame Peprah, utamkuta mtu kama Deon Hotto. Kwa hiyo Orlando ni timu kubwa, na watu wasipate mawazo ya kishamba yale kwamba labda tuna isifu kwa sababu ni timu ya South Africa. Of course ligi ya South Africa is way more competitive kuliko ligi ya Tanzania, na ndio maana Kaizer Chiefs last season kwenye ligi walimaliza nafasi ya 9, lakini they were good enough kumtoa bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo na kwa kusema hivi, unajua haimaanishi kwamba eti ndio Simba haiwezi kuifunga Orlando Pirates. They can. Waliwahi kuitoa Zamalek bingwa mtetezi wakati ndio ameshikilia kombe lake. Kwa hiyo uwezo wa kuitoa upo, wapige tu hesabu zao vizuri, wachange karata zao vizuri, lakini Orlando Pirates ni bora maradufu kuliko Simba, kwa maana kwamba kama tuna compare nafasi kwa nafasi, sioni nafasi yoyote moja ambayo naweza nikasema Simba wao wako bora kuliko Orlando Pirates. Nitakuwa muongo.
Ukitazama viongozi pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club wamekuwa wakirejea kwa mpinzani wa Orlando Pirates, niko na maana Kaizer Chiefs ambao wanacheza dabi moja pale South Africa, kwamba alikuja kwa Mkapa alikula tatu na alichezewa soka safi, na msimu huu inawezekana wakaja Orlando Pirates wakapigwa pia hapa kwa Mkapa, lakini wakaenda kwao wakalazimisha sare, Simba akaenda mbele. Kuna urahisi huo kweli?
No, kuna detail wameisahau hapa. Simba hakupita, lakini ni Kaizer Chiefs ndo alipita. Umeelewa? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba huwezi kufurahia kushinda tu mechi afu yani wewe unajua unapozungumzia vita, vita ni moja kubwa ambayo ina mapambano mengi. Kwa hiyo wewe kuna mapambano labda kama vita leo Tanzania nzima wanapigana vita, kuna mapambano ambayo yamefanyika labda pwani tu hapa wewe ndio umeshinda, afu kwingine huku umeshindwa, afu unasema umeshinda. Of course, katika hali ya kawaida it's not an issue ya kushinda mchezo wako wa nyumbani. It's an issue of wewe kushinda mchezo wako wa nyumbani na kumtoa mpinzani wako. So for me kama Simba kumtoa Kaizer Chiefs, they have no business ya kuongea kwamba wanaweza wakamtoa Orlando Pirates. Lakini pia utagundua kwamba the issue is, yani wala hata usimwangalie mpinzani. Sawa. Lini Simba imevuka hatua ya mtoano baada ya hatua ya makundi? Ukiondoa yani ni muda mrefu sana umepita. Na sio Simba tu, hii ni issue ya klabu za Tanzania. Sawa. Kwa hivyo mimi ushauri wangu mkubwa ambao labda kwenye kulizungumzia hili, mimi ningependa sana mashabiki wa wenzangu wa Simba, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba pia. Sometimes tusi approach hizi mechi kwa ile mentality kwamba bwana lazima tushinde. Let's realize kwamba Simba nafasi yetu ni ipi. Tuijue Simba nafasi yetu na tujue kwamba hapa barani Afrika wako Giants ambao wametangulia kabla ya Simba, na ni Simba iko kwenye harakati za kuingia kwenye hiyo nafasi. Na of course sio kitu cha siku moja, sio kitu cha miaka miwili au mitatu, it's a process. Kwa hiyo sometimes mashabiki wawe unajua sometimes tunawaonea hata wachezaji na viongozi, kwa sababu Leo kuibebesha Simba mzigo wa kuitoa Orlando Pirates, it's not fair to the players, it's not fair to uongozi. Ukisema leo eti umfukuze Pablo kwa sababu ya kushindwa kuifunga Orlando Pirates, ni sawa na mimi leo eti wewe nikuwekee hapa yani tubeti mimi na wewe, wewe uweke nyumba yenu nyumbani pale na mimi niweke ya kwetu, afu wewe uende ukapigane na Hassan Mwakinyo. Huwezi kumpiga. He is a boxer and you're not. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki, let's deal with our expectations. Tusiweke matarajio makubwa sana kwa vitu ambavyo they are not realistic, kwa sababu it's not realistic kwa Simba kuitoa klabu ya ukubwa wa Orlando Pirates, even though it's possible, but it's not realistic.
Mwishoni kabisa nataka tuzungumze, Bernard Morrison alishawaipita Orlando Pirates. Kwa namna yoyote anaweza akamsaidia Mwalimu Pablo katika mbinu zake, lakini inasemekana kwenye mchezo wa pili inawezekana akamkosa. Hii inawezekana ikamletea athari pia Mwalimu Pablo.
Ya kwanza kabisa watu wanapaswa kuelewa kwamba Orlando Pirates ime move on tangu siku za Bernard Morrison. A lot of players hawako, makocha wengi sana wamepita. Kwa mfano kama since Bernard Morrison alipokuwepo, nafikiri kocha mara ya mwisho alikuwa ni kocha Mserbia anaitwa Vladimir Vermezovic. Kuna makocha kama wanne watano wamepita hapa since hilo limetokea, lakini kuna wachezaji wamestaafu, kuna wachezaji wengine hawapo, watu kama kina Thabo Matlaba, watu wengi tu hawapo leo, wameshahama. Kuna wachezaji wengine wapya wamekuja. Kwa mfano mtu kama Morrison, wakati Morrison yuko Pirates, mtu kama Thembinkosi Lorch alikuwa bado hajaanza hata kuwa prominent player. Magolkipa kwa mfano, labda goalkeeper alikuwepo mmoja tu huyu Siyabonga Mposhane, lakini kipa sasa hivi Richard Ofori, wakati huo alikuwa na Daka Maritzburg. Kwa hiyo inawezekana akawa na msaada, kwa sababu by the way Bernard Morrison, kama umegundua wachezaji wengi wa kigeni wana knowledge ya mpira tactically kuliko wachezaji wetu wazawa. Kwa hiyo he can be in a position ya kuwajua overall wachezaji wa South Africa na kumshauri kocha kwamba bana, hawa tabia zao ni hizi na hizi na hizi, kwa hiyo tunaweza tukakabiliana nao hivi. Lakini msaada mkubwa utakuwa kwa wachezaji wenzie, kwa sababu South Africa uchezaji wao mpira na uchezaji wetu hapa ni tofauti. Kwa hiyo mtu kama Aishi Manula should get enough help kutoka kwa Bernard Morrison, bwana, hawa mashuti nini, mabeki wa pembeni hawa ambao watakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu utagundua kwamba tukicheza mechi zetu hapa, kwa mfano watu kama kina Shabalala na kina Shomari Kapombe almost wanakuwa de facto attackers, lakini anapokuja mtu kama Kaizer Chiefs au TP Mazembe, those guys are asked to defend, kitu ambacho huwa hatukioni kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ndo ugumu wa mechi unapojia hapo. Kwa hiyo umuhimu zaidi hautakuwa kwa kocha, utakuwa kwa mchezaji mmoja mmoja, kwamba bwana Shabalala, wewe huwa ukabi ujue kwenye mechi za hapa, lakini hawa jamaa hawa wana watu wana mbio, wanakaba. Kwa hiyo yani inabidi ukabe. Aishi huwa unafungwa mashuti ya mbali tunaona, lakini hapa kuna mtu anaitwa Gabadinho hajiandai, yeye analipiga kokote tu. Kwa hiyo ule msaada wa mazungumzo ya mchezaji mmoja mmoja dhidi ya mwingine utakuwa na msaada.
Mwisho kabisa kabisa kabisa, umezungumza hapo kuhusu Orlando Pirates. Nataka kuwajua wachezaji watatu ambao Tanzania pamoja na Wanaafrika Mashariki wanatakiwa watolee macho kuelekea kwenye huo mchezo, pia hata Simba wao kabla ya kwenda kucheza huo mchezo, wachezaji ambao ni key players ndani ya kikosi cha Orlando Pirates. Yes, wana timu bora, lakini kuna wachezaji ambao ni key players, nitaje watatu.
Kama Thembinkosi Lorch atakuwa amepona, jina la kwanza ni yeye, and of course naamini amepona kwa sababu mara ya mwisho wakati Pirates tumecheza kwenye ligi dhidi ya Sekhukhune United alikuwepo, aliingia, na this season amekuwa achezi sana kwenye ligi kwa sababu ametoka kuwa anasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo amekuwa anatumika zaidi kwenye mechi za ligi ya mabingwa, kwenye mechi za kimataifa hizi ambako karibu zote amekuwa akianza. Kwa hiyo kama amepona majeraha, so definitely atacheza, ataanza. Ni mtu mmoja wa kuchungwa sana kwa sababu yeye ndio the heartbeat ya Orlando Pirates. Yeye ndio ana dictate tempo ya jinsi ambavyo timu inacheza. Yeye ndio yani, kama Simba wanachama Orlando Pirates wao wanaye Thembinkosi Lorch. Mtu wa pili ambaye wanapaswa kumtazama sana ni Deon Hotto. Deon Hotto ni mchezaji ambaye anacheza kama forward, ni Mnamibia kwenye ligi ya South Africa pale ana mabao 6 msimu huu. Ni mtu ambaye kutakuwa na kazi kubwa sana ya kumkaba hasa kwa kina Henock Inonga pamoja na Joash Onyango, kwa sababu Deon Hotto si mshambuliaji asili, yani si mshambuliaji per se. Aina yake ya ushambuliaji ni kama ambavyo ulikuwa unamuona mtu kama Emmanuel Okwi, the way unavyomuona mtu kama Simon Msuva. Si mtu ambaye atasimama pale muda wote, lakini ana movement za hatari, analijua goli na ni mgumu sana kukabika kwa sababu hasimami. Yani unajua mshambuliaji mtu kama Meddie Kagere au Bocco anaweza akawa na discipline ya kusimama kwenye eneo hata kama mipira haiji. Lakini ugumu wa mtu ambaye si mshambuliaji per se ni kwamba ataondoka. Kwa hiyo kama wewe ukiwa unamfuata, maana yake utakuwa kila saa wewe unalazimika kutoka kwenye position yako kwenda kumfuata yeye. Na of course kwa msimu huu yeye ndo top scorer wa Orlando Pirates. Mtu mwingine kama Franklin Gabadinho Mhango akicheza, naye atakuwa ni mtu wa kuchungwa kwa sababu Aishi Manula ana reputation ya kufungwa magoli ya mbali. Sio makosa yake, wakati mwingine it's just that the ball kickers wanakuwa brilliant, lakini ndio ukweli. Na kama mimi nimemshuhudia Gabadinho Mhango anamfunga kipa namba 1 wa Morocco ambaye anadaka Sevilla, you can only imagine anaweza akafanya nini kwa kipa wa Tanzania ambaye anadaka Simba. Kwa hiyo maybe Aishi anapaswa kuzungumza na makocha wake kutazama ni jinsi gani ambavyo anaweza akacure hii issue ya long range shots, lakini midfielders wa Simba kina Jonas Mkude watalazimika kuwa wana close in kwa sababu hao wachezaji wao Pirates wengi sana wana uwezo wa kupiga mashuti. Hata huyu Deon Hotto, Thembinkosi Lorch, wote ni watu ambao wana uwezo wa kupiga. Deon Hotto kwa mfano anapiga sana free kick, mikwaju yao ya penalty mara nyingi yeye ndo anayepiga. Of course wapo sio hao tu, kuna mshambuliaji ambaye ni anadaka, I mean, anatokea Ghana, ni mshambuliaji wa timu yao ya taifa under 23, anaitwa Kwame Peprah, very deadly, ni mtu ambaye analijua goli. Na sababu nyingine unajua ambayo inaweza ikawatesa Simba ni unajua tunaweza tukazungumza haya alafu kuna wachezaji labda ambao hatujaona umuhimu wa kuwataja, lakini nao ni wazuri na hao ndio watu ambao wakaja na kuwa match deciders. Kwa hiyo cha muhimu tu ni Simba kujiandaa vizuri kisaikolojia na mchezo, wasijiwekee matarajio ambayo hayana uhalisia, kwa sababu kwangu mimi haitokuwa ajabu Simba ikitolewa na Orlando Pirates. Wako hapa kujifunza ili ndani ya miaka 3 mpaka 5 ijayo tukae na kuzungumza kwamba sasa sawa, Simba na Orlando Pirates wanaweza wakawa competitors. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mkubwa kwa mashabiki, wachezaji wenyewe na viongozi, go and enjoy the game, msiwe na matarajio realistic. It's possible for you guys to beat Orlando Pirates, but ikitokea mjawafunga, don't beat yourself, kwa sababu at the end of the day these are giants of Africa and you guys are not yet there. Safari yenu bado ipo and there's a day labda kama uongozi ukifanya yale yaliyo sahihi mtafika.
Huyo ni GEOFF LEA, lakini mwanzoni ulinistajabisha kidogo ukaniambia wewe ni Simba.
Mimi shabiki wa Simba na sijawahi mimi kuacha kutaja timu ninayoshabikia kwa sababu sioni kwa nini nistaje. Unajua mimi sio mnafiki. Yani mimi napenda kusema ukweli na siwezi nikaongopea watu kwamba mimi kuna watu mtaani wamekuwa na mimi, watu familia, they know mimi ni Simba. Sasa watanichukulia mimi ni mtu wa aina gani kama mimi leo nasimama hapa hadharani afu nakiuka kabisa yani nakataa, nasema labda kwa sababu kwetu Kilimanjaro kuliwahi kuwa na timu ya ushirika, niseme mimi shabiki wa ushirika, mimi ni shabiki wa Simba. Na hiyo ushabiki wangu hauwezi kunizuia nisiseme ukweli.
Yes, hiyo ni smartness. Sio kila mtu anabarikiwa kuwa nayo, ni watu wachache sana ambao wanaweza wakasimama hadharani na kutaja upande ambao upo. Nilikuwa ni mimi Golden Boy James Sebo, pembeni yangu kwenye mkono wa kulia alikuwa ni GEOFF LEA, nyuma ya kamera alikuwa ni Badman Jizi. Lakini hii ni Bona TV, cha msingi zaidi kila siku nakukumbusha usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona.